Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Njoo na wewe, simama, simama. Kwa sababu kijana huyu alichomokea bungeni, unanielewa? Yaani ile kapewa nafasi na mheshimiwa, kule wanaitana mheshimiwa, huku nasema ndugu spika, atoe hoja, aya aya aga, anaondoka, a a a a, oyo oyo, akadumbukia kwenye Chama cha Mapinduzi. Alafu huyu kijana, umemwona eh? Sasa huyu kijana kwanza, Chama cha Mapinduzi tukasema hapana, huyu kijana ana uoni mkubwa kuliko wenzie. Tukasema wakampeleka kwenye, kuna nafasi ya kimataifa ulipata Bunge la Afrika, tukasema huyu aende, na alipoenda kule anazungumza Utanzania, unajua Utanzania, anazungumza Utanzania, anazungumza uzalendo kwa nchi yake, anazungumza Rais Magufuli anabadilisha nchi hii kutoka huko tulikokuwa kwenda kwenye mahala ambako ndio maziwa na asali. Unajua sisi tunamwangalia kwenye YouTube tunasema huyu jamaa kama kakosea njia kule kule aliko, lakini tukawa tunasema labda sio ndio hivyo tena. Ala, ile ngoma ya juzi ile ilikuwa ni mbaya sana upande ule. Unanielewa vizuri? Sasa na yeye nitampokea hapa, tumpokee au tusimpokee? Haya, ninyi ambao mmetoka vyama vingine, kadi zenu za zamani inua juu namna hii. Kadi zenu za zamani inua juu namna hii. Inua juu namna hii. Haya, kwa mrusho mmoja zitupieni mbele huku. Tupa namna hiyo, ndio. Naomba tusikilizane, ngoja kwanza, zoezi litaendelea.
Tunaomba utulivu.
Zoezi litaendelea, tusikilizane. Naomba mnipe sikio watu wangu wa Momba. Zoezi la kuapa litaendelea, subirini kwanza. Subirini kwanza. Tunajua chama chetu kinapendwa. Ndugu zangu, nataka niseme na ninyi kwa sauti ya utaratibu. Wangapi wako tayari kunisikiliza? Naomba mnisikilize maneno haya nataka kusema tunapojiandaa kuwapokea wanachama wapya wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi, wanachama wake sio mkumbo. Chama cha Mapinduzi, wanachama wake sio ufuasi, kwamba mkeo ni CCM na wewe unamfuata, au mumeo ni CCM na wewe unamfuata, au mshikaji wako ni CCM na wewe unamfuata, au kwa sababu marafiki zako ni CCM na wewe unaamua kuwa CCM. La hasha. Wanachama wa CCM umejengwa katika misingi ya kiimani na kiitikadi. Ni lazima uamini katika imani ya CCM. Imani ya CCM imeandikwa katika ibara ya 4. Ibara ya 4 inazungumzia imani ya CCM, inasema Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba binadamu wote ni sawa. Makofi kwa CCM. 2, kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Ni sehemu ya imani ya CCM. Ile ya kwanza ya binadamu wote ni sawa. Rais Magufuli aliposema watoto wote waende shule bila malipo, shule ya msingi mpaka sekondari, alizingatia imani hii, binadamu wote ni sawa, mtoto wa tajiri na mtoto wa mtu maskini wote ni sawa mbele ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake.
Tunataka mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wasitofautishwe kwa hali za wazazi wao, ila wakatofautiane kwa jitihada na kuchuana kwa mbongo darasani. Imani ya tatu inasema ujamaa na kujitegemea ndiyo njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Ujamaa maana yake huyu jamaa yangu, ndugu yangu, mtu unayempenda, mtu unayemheshimu, mtu unayemthamini, mtu unayesimama naye wakati wa shida na wakati wa raha. Ndio maana uone wana CCM hili vibe kama lote hapa, kwa sababu sisi ni jamaa moja. Hakuna oh, makamanda unawajua wewe. Ha, sisi ni jamaa, sisi ni ndugu moja. Lakini kubwa kuliko itikadi yetu ni ujamaa na kujitegemea. Kujitegemea maana yake nini? Tukusanye pesa yetu, tujiletee maendeleo wenyewe, tujenge vituo vya afya, mabarabara, umeme, mandege, madreamliner, ma Airbus, mabombardier, matreni ya umeme, weka mameli kule kwenye ziwa Nyasa, Tanganyika na Victoria. Leta pesa kwa wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Peleka kila aina ya fursa. Fanya mpango wazee zaidi ya miaka 60 wapate matibabu bila malipo, watoto chini ya miaka 5 matibabu bila malipo. Mama mjamzito analeta uhai mpya, naye unampiga matibabu bila malipo. Hiyo ndiyo kujitegemea. Unapokuwa mwana CCM ni lazima uamini. Uamini katika mambo haya matatu nimeyasema. Lakini kabla hujaamini ni vizuri nikakutafsiria imani maana yake nini. Ukiamini hapa niliowasomea, usawa wa binadamu, kuheshimu utu na ujamaa na kujitegemea, yako masharti ya wanachama. Mnanisikia vizuri? Naomba mnipe sikio. Ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza inasema mtu atakayekubaliwa kuingia katika CCM au kuendelea kuwa mwanachama ni yule anayetimiza masharti yafuatayo. Sharti la kwanza linasema kuwa mtu anayeheshimu watu. Hebu cheki uzuri wa chama chetu. Sasa nawauliza ninyi mnataka kujiunga leo na CCM, je, mtakuwa watu mnaoheshimu watu? Nataka mpunge mkono juu. Je, simame wote wenye mapenzi mema wa CCM, na utakuwa sawa na mwanachama aliyeanza mwaka 77. Inua mkono wako juu kule kwa watu wamekaa kwenye semi trailer. Kama unawaunga mkono wana CCM hawa, inua mkono wako juu. CCM oye!
Nyimbo nzuri.
Sasa ngoja DJ. Bwana jamaa anazidi kupendeza. Piga makofi kwa Silinde.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.